Katika kijiji na mji ambao watu walizidi uovu, wakatumiwa Nabii Saleh alayhi salam, lakini akawatolea ngamia kutoka katika jiwe. Wakapewa masharti mepesi kweli kweli kwamba mwachieni awe na muda wake wa kunywa maji na nyinyi mwe mna muda wenu wa kutumia maji katika kisima. Katika Qur'ani tunasoma aya ya 77 Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu anasema fa'aqaru naqata wa atau an amri rabbihim wa qalu ya Salih tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Na wakamuua yule ngamia na wakaasi amri ya Mola mlezi wao, na wakasema ewe Saleh, tuletee unayotuahidi ikiwa wewe ni miongoni mwa mitume. Waqalu ya Saleh tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Lakini tukisoma aya 78, fa akhadhathum rajfatu fa asbahu fi diyarihim jathimin, basi tetemeko la ardhi likawanyakua na kulipokucha wakawa majumbani mwao kifudifudi wamekwisha kufa. Fa akhadhathum rajfa. Hapa ndiyo tupatazame zaidi. Watu hawa waliangamizwa kwa sababu gani? Watu wa Saleh waliangamizwa kwa sababu walimgusa ngamia. Hebu tazama, ngamia na watu, tena umma ni kama Dar es Salaam hii nzima, watu wamuue ngamia mmoja, ngamia tu mmoja wamuue, halafu waangamizwe kwa sababu ya kumuua ngamia. Mzani wa tafkiri na fikra za binadamu kwamba ngamia ana usawa gani na mwanadamu, kwamba ngamia si chochote, ngamia huchinjwa ili mwanadamu ale ashibe basi. Lakini kuna mahala huyu mwanadamu anapokuwa akili yake haipo, uovu ni mfisadi, ni mharibifu katika nchi, katika ardhi, hugeuka kuwa duni zaidi kwa namna ambayo hata ngamia akawa ni bora. Kwa maana watu kaumu ya Saleh wakaangamizwa kwa sababu ya kumuua ngamia. Lakini tukija kumtazama huyu ngamia kwamba ni murtabitun billah, ana mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya akhi, ni ngamia, lakini unaangamizwa umma kwa sababu ngamia huyu ana mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama baluka ya akhi al-aziz law kunta murtabitan billahi Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe ambaye ni mtu, ni mwanadamu, lau ungeamua ukamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasema Allah, mimi ni wako, najisalimisha kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatengeneza mafungamano maalum na mahusiano maalum na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika utakuwa bora.